Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Mfahamu rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani na rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Samia Suluhu Hassani alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Alisomea shule za msingi za Chwaka Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja. Ni kati ya mwaka 1966 na 1972, na kisha akasomea masomo ya upili Ng'ambo Unguja mwaka 1973 mpaka mwaka 1975 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Alisomea kozi mbalimbali hadi akafikia kupata shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Southern New Hampshire nchini Marekani. Kazi: aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na mwaka 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGO 1998 hadi 1999. Samia anasema kuwa njia yake ya ufanisi haijawahi kuwa rahisi kama inavyodhaniwa. Safari yangu katika siasa imekuwa njia ndefu na yenye tija. Kimsingi, ufanisi wangu katika siasa za Tanzania umetokana na uweledi na umakini katika kila jambo ninalolifanya. Sio rahisi kuwajibikia familia yako wakati huo huo ukiendelea na maisha ya siasa, elimu na majukumu mengine ya kikazi. Familia. Aliolewa mwaka 1978 kwa Bwana Hafiz Amir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo. Walijaliwa watoto wanne, mmoja kati yao Wanu Hafiz Amir aliyezaliwa 1982 ni mwakilishi maalumu katika bunge la Zanzibar. Siasa. Alijiunga na siasa mwaka 2000. Wakati huo alijiunga na bunge la wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Haikuchukua muda mrefu nyota yake ikaanza kung'aa na akateuliwa kuwa waziri na Rais Amani Karume, akipewa wadhifa wa waziri wa leba, jinsia na watoto. Alitumikia taifa hadi mwaka wa 2005 alipochaguliwa tena na kuteuliwa upya kama waziri. Wakati huo akipewa wizara ya utalii, biashara, uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka wa 2010 alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Kunduchi. Punde tu akateuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamo wa Rais Mohamed Gharib Bilal. Machi mwaka 2014 aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Bi Samia Hassani alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdallah Amor ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Mnamo Julai 2015 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Magufuli alimteua kuwa mgombea mwenza. Wale wanamjua Bi Samia Hassani wanasema kuwa ni mchache wa maneno. Baba yake alikuwa mwalimu na mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani. Kwa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani anaandika rekodi mpya ya taifa la Tanzania. Alianza kwa kuwa makamu wa kwanza wa rais mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba mara baada ya kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17, 2021. Na sasa ameandika historia mpya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bali Afrika Mashariki kwa ujumla, kuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.